Iringa Girls ni shule ya wasichana, tuna watoto zaidi ya 900 na ni shule ya serikali, na serikali ndio inayoleta hela ya chakula kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo watoto tunahakikisha kwamba wanapata milo yao yote mitatu, maana yake asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi wanakunywa uji ambao ni wa unga lishe, yale mahindi ya njano. Mchana wanapata chakula chochote ambacho kipo, maana yake wanakula wali, wanakula ugali, wanakula kande, wanakula mboga mboga, wanakula nyama, wanakula matunda, na asilimia kubwa ya mboga mboga tunalima wenyewe hapa shuleni, kwa hiyo hatununui kutoka kwa mzabuni. Kwa hiyo kulingana na mlo wa siku hiyo wanahakikisha kwamba wanapata mlo ulio kamili na wa kutosha na mlo wa jioni. Kwa hiyo tunazingatia milo yote ya watoto, na asilimia kubwa pia tuna miti ya matunda ambayo watoto nao hatuuzi. Hiyo miti ya matunda ni kwa ajili ya lishe ya watoto wenyewe hapa. Kwa hiyo milo yote mitatu tunahakikisha inapata, na vyakula vyote vinavyoletwa ni vyakula lishe au la vimeongezwa virutubisho, ili watoto hawa waweze kujenga miili yao na hatimaye waweze kutimiza ndoto zao. Watoto hapa tumesema kwamba wanapata mboga, na hizi mboga mboga wanalima wenyewe. Tunawafundisha njia bora za kupanda mboga, kwanza kutafuta mbegu, kupanda, wanapanda wenyewe, wanamwagilia, wanatunza bustani, wanavuna wenyewe na wanapeleka jikoni tayari kwa wapishi kuandaa ili wao wapate kula. Na miti ya matunda wanapanda, kazi ya shule tunanunua na wanaitunza wenyewe, na mwisho wa siku wanakuja wanavuna, wanatumia. Lakini zaidi, bahati nzuri shule yetu ina mchepuo wa food and nutrition, maana chakula na lishe. Kwa hiyo tunapata nafasi ya watoto hawa kupitia somo kuweza kuwafundisha chakula bora, lishe bora, jinsi ya kuandaa, jinsi ya kutunza na mambo yote yanayohusiana na lishe na familia. Kwa hiyo kule wanajifunza vizuri, na wanafunzi hawa ambao wanajifunza pia wanapata nafasi ya kutia chachu kwa wanafunzi wenzao, kuweza kuwafundisha namna bora. Lakini sisi tuna vipindi mbalimbali, tuna klabu za lishe. Kwa hiyo kupitia klabu ya lishe tunawafundisha wale wanafunzi walioko kwenye ile klabu jinsi ya kutengeneza lishe bora. Na bahati nzuri mwaka huu kwenye mtaala mpya wa kidato cha kwanza tumepata nafasi pia ya kuongezewa utunzaji, yani usindikaji wa chakula na utunzaji wa chakula na mauzo. Kwa hiyo watoto wanapata nafasi ya kujifunza hilo juu ya kutunza, kusindika na jinsi gani ya kuuza na kuendesha biashara. Kwa hiyo watoto wa Iringa Girls wanapata nafasi nzuri sana kujifunza mambo mengi ambayo kesho na kesho kutwa anaweza kuwasaidia, sio hapa shuleni tu na hata baada ya kutoka hapa shuleni.
Cecilia Josephat Kikoti, nasoma kidato cha tano combination ya PCB. Ni mmojawapo wa wanafunzi wa shule ya wasichana Iringa, nikiwa kama dada mkuu wao. Sisi hapa tumeanzishiwa mradi wa bustani ambao huo mradi unasimamiwa na walimu, lakini kazi za kwenye mashamba zenyewe zinafanywa na wanafunzi wenyewe, ikiwemo kutengeneza haya matuta madogo madogo ambayo yanapandwa hizi mboga za aina mbalimbali, na hizo mboga zinapandwa na wanafunzi na zinatunzwa na wanafunzi. Mfano kipindi cha kiangazi tunamwagilia sisi wenyewe, ila kipindi cha kama kifuku cha mvua, mvua kwa sababu inasaidia kumwagilia, sisi tunazipalilia, ila zikishakomaa wanafunzi sisi wenyewe tunazichuma, zinaenda pale jikoni, wapishi walioko jikoni wanatusaidia kuzikatakata, wanatupikia, ambazo tunatumia kama katika kula chakula, ambapo unaweza tukatumia mkate wa mchana, jioni tunaweza tukazitumia kama mboga na maharage, wanatuchanganyia. Hasa mfano katika siku ya Jumamosi tunazipika, tunazitumia kula wakati wa wali na nyama, zinatumika kama mboga ya pili. Alafu wakati mwingine mboga zikishakomaa wanafunzi wenyewe wanazitoa, alafu tena wanatengeneza matuta mengine kwa ajili ya kupanda mboga nyingine tena. Walimu wanatusaidia kutupatia sisi mbegu, tunazipanda. Lakini kutokana na hilo wanafunzi wamejifunza mengi. Wanafunzi wengine walikuja shuleni wakiwa hawajui kulima wala hawajui kupanda mboga, lakini kutokana na kufundishwa kulima mboga mboga hizi ndogo ndogo, wanafunzi wanapata faida. Wengi wanajifunza, wanasema hata tukienda majumbani tunaanzisha bustani za kwetu si wenyewe, na wazazi wengi wanafurahia kutokana na hilo. Hata tukiona kwenye masherehe wakija wazazi wengine Wanaangalia jinsi watoto tunavyofanya practice ya mambo mbalimbali ya nje, mashambani, hata pia madarasani. Zile theory tulizofundishwa madarasani juu ya umuhimu wa mboga tunaupata kutokana na nini? Na elimu tunayoipata kwa walimu wa bustani kuhusu umuhimu wa mboga, matunda. Asilimia kubwa tunaziandaa sisi wenyewe wanafunzi.
Okay, sawa sawa. Na labda kwa upande wako ukiwa kama head girl wa hapa shuleni, unadhani hii inasaidia vipi? Je, wanafunzi wanakwenda kupractice wakienda nyumbani au wengi wanazungumza vipi?
Kwa upande wa hilo wanafunzi wengi wanazungumza kwamba kutokana na mafunzo mbalimbali wanayopata hapa shuleni kupitia hizi bustani, hata pia wakienda nyumbani wengi wao wanasema wanaenda kuandaa bustani za kwao. Hata pia wazazi wanawafurahia kwa sababu wanaona wanafunzi wamebadilika tofauti na walivyokuwa wametoka nyumbani na walivyokuja shuleni. Wamejifunza mengi kupitia hizi bustani ndogo ndogo.
Okay.
Kwa rika balehe, kama tunavyojua kwamba mtoto toka mimba inatungwa mpaka miaka 5 tumeelezewa umuhimu wa lishe, lakini tunasema kwamba kipindi kingine ambayo ni fursa nyingine ya kuimarisha lishe ni ile kipindi cha rika balehe. Ni kipindi ambacho wanakuwa kwa kasi sana, mahitaji ya kilishe ni makubwa sana, na tunavyojua huwa wanarefuka na kupanuka, na ndo umri ambao viungo vya uzazi vinaimarika. Kwa hiyo lishe ni muhimu sana kwa ajili ya afya katika rika hilo. Kwa upande wa wasichana tunajua kwamba ni umri ambao wanaweza kupata ujauzito, kwa hiyo ni vizuri kuwa na hasa madini ya chuma na folic acid ambayo ni muhimu sana kwa afya ya uzazi, lakini madini mengine ni zinc kwa jinsia zote mbili. Ni muhimu kuwa na chakula ambacho kimejitosheleza hasa madini na vitamini kwa wingi. Ya ambacho kimefanyika, sekta husika zinazohusika na elimu, kuna miongozo inayoelekeza watoto waleje mashuleni, lakini nadhani na ni mwaka jana nadhani waziri wa TAMISEMI wakati akiwa na kikao na wakuu wa mkoa alitoa maelekezo kwamba vyakula vinavyopelekwa mashuleni viwe vimeongezwa virutubishi kama programu ya nchi inavyosema ya kuongeza virutubishi kwenye chakula tunachokula siku. Kwa hiyo ni katika kupitia vyakula vilivyoongezwa virutubishi na kupelekwa mashuleni ambavyo vinazalishwa na wazalishaji hapa nchini. Lakini kuna na shule ambazo tayari wamefunga mashine za kuongeza virutubishi kwenye, kuna shule ambazo wana mashine wanakoboa wenyewe. Kwa hiyo vimefungwa mashine za kuongeza virutubishi kwenye chakula cha shule. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ni kwamba vyakula vinavyopelekwa mashuleni, yeyote yule anaye supply vyakula mashuleni hakikisha chakula anachopeleka kule kimeongezwa virutubishi kama miongozo ya nchi inavyoelekeza.